Mtazamaji, viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja ama wandani wa muungano wa Azimio la Umoja wanaendelea kujipata kona mbaya. Hii ni baada ya kesi za ufisadi ambazo zinaendelea kuandama viongozi hao. Wa hivi punde ambaye ameweza kufikishwa mahakamani ni yule ambaye aliyekuwa gavana wa kaunti ya Meru na ambaye alikuwa na hudumu kama pia kiongozi ama waziri wa kilimo hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Peter Munya, ambapo taarifa za ndani zinaeleza kwamba Peter Munya hii leo ameweza kufikishwa mahakamani kuweza kujibu kashfa ya mabwawa ya Arror na Kimwarer kuhusiana na wizi wa fedha wa mabwawa hayo. Kulingana na taarifa za kuaminika zinaeleza kwamba Peter Munya anahusishwa moja kwa moja na kashifa hiyo ya mabwawa ya Arror na Kimwarer, ambapo inasemekana kwamba mnamo mwaka 1000 ama mwaka wa 2019 kuna pesa ambazo ziliweza kuibwa wakati ambapo waziri wa fedha enzi zile akiwa Henry Rotich alikuwa anahudumu kama waziri wa fedha enzi zile, na wakati ambapo mabwawa ya Arror na Kimwarer yaliweza kwa ama pesa ziliweza kuibwa wakati ambapo viongozi hao walikuwa na hudumu mnamo mwaka 2019. Inasemekana kwamba siku ya leo wale ambao ni maafisa wa DCI waliweza kumchukua yule ambaye ni Peter Munya ambaye alitakiwa kufika mahakamani kuweza kuzungumzia swala hilo kuhusiana na kashfa ya mabwawa ya Arror na Kimwarer, ambapo mnamo mwaka wa 2019 kuna pesa ambazo ziliweza kuibwa wakati wa miradi ya mabwawa hayo. Sijui maoni yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa wengi wa wachambuzi wanasema kwamba labda muungano wa Kenya Kwanza unaamua kumaliza wale ambao ni viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja. Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii.